Vijana kutoka Young Africans, Bwana Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane, jambo ambalo kidogo litakushtua. Wana jambo lao tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 kwamba wanakwenda kukiwasha. Hii ninapenda kuita ni vitasa, eh? Yes, ni vitasa, watakuwa na shughuli nzito ndani ya ulingo. Hii pia tunaona kuizungumzia vipi? Vijana hawa ni wana talent ya kucheza mpira, lakini pia wameonyesha upande wa pili mwingine kwamba watakwenda kuonyesha kipaji chao kwenye vitasa. Hii tunaizungumzaje bwana Buroko JR Caicedo?
Kwa mimi naisubiri hiyo siku sana kwa hamu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kifikiri kwamba professional player wanaenda kwenye masuala ya ngumi. Hiyo kitu ambayo ifikiri labda kama kwa ndani kuna mambo ambayo yanawasibu. Naona sasa hii tumalize vitu vyetu tuingie ulingoni panapoona kwamba kila Mtanzania ashuhudie nimekupiga.
Kwa unavyowatizama vile sura ya Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane, taswira inakuja kwenye kama ni mabondia fulani hivi au haiji?
Hapo kabondia anaweza kuweka Kibwana.
Kibwana.
Lakini inafikirisha hata hivyo ule ufupi, kazi kweli kweli.
Kwamba kutakuwa kuna shughuli kweli kweli.
Shughuli. Kwanza hiyo issue hiyo kusema kwamba niseme ni tabia. Huyu Kibwana anaweza kapigwa hata kwa kiiwa, hata raundi mbili zisifike.
Kibwana.
Faster tu.
Uone kwa ule ujasiri wa Kibwana Shomari ndo ambaye atakwenda kuwa mshindi. Hii inaleta taharuki kidogo.
Inaleta taharuki.
Bwana, hayo ni maneno ya Caicedo na Buroko JR, yeye akiwa anatabasamu tu kwamba anaona ni maajabu kweli kweli kushuhudia vijana ambao wamekuwa wakiwasha pale kwenye viunga vya Young Africans wanakwenda kuonyesha upande wake mwingine wa pili. Kwako bwana Agano Mligo, Kiongozi Finest, nahisi umeipitia vizuri hii taarifa. Kibwana Shomari versus Dennis Nkane tarehe 26 mwezi wa 7 ndani ya ulingo. Hii unaizungumziaje upande wako?
Jua hii taarifa bwana, nimeipitia afu nikaitafakari kwa kina kweli kweli, kwa sababu hawa vijana bwana wao ni wachezaji na ni mara chache mno kushuhudia wachezaji wanaenda katika upande mwingine cheza, kuangalia kabisa kwenye masumbwi, kwa hiyo kwenye vitasa.
Yaani hata wakienda wanaenda volleyball, basket, so kwenye vitasa huko ngumi
Kwa hiyo baada ya kuiona hii taarifa nikastaki kidogo, nikaifikiria, lakini ukiwatazama hawa vijana ni kama wanakaa ugomvi. Kwa hiyo nini ambacho wamekifanya, wameamua sasa kwenda sasa kupigana ili tujue sasa nani ni mbabe, kwa sababu ukimsikiliza huyo nani Dennis Nkane anakuambia Kibwana ni yeye mwenye machokozi, sijui anakuambia yeye ni, anasema yeye ni doni yani. Kwa hiyo yale maneno ambayo wamekuwa wakirushiana, pia tumekuwa tukiona baadhi ya klipu zikiwaonyesha wakirushiana maneno, wakipigana. Kwa hiyo namna ambacho wamekichagua sasa kukifanya nadhani ni kitu sahihi. Wameamua kutuonesha upande wa pili wao ambao wamekuwa bora zaidi ukiachana na football ambao wamekuwa wakicheza. Kwa hiyo tarehe 26 tutaenda kushuhudia, tutaenda kufurahi kivingine ukiacha na ile enjoyment ambayo wamekuwa wakitupatia kwenye football, tutaenda kuona sasa masumbwi nani atakuwa mbabe.
Mimi hapa hapo na swali. Hivi tukiwatazama huyu Kibwana Shomari na Dennis Nkane, kwa sababu kwenye ulingo tofauti na kwenye game.
Na kwa football, yes.
Hata kama kwenye game wewe una kilo 80 alafu ana 70 mtacheza mpira. Sasa nikitazama mwili wa Kibwana Shomari na Dennis Nkane naona kama kwenye uzito kama hawalingani. Alafu kingine inakuwaje uongozi wa Yanga yani umeshindwa kuwasuluhisha?
Sasa hii inawezekana.
Unaruhusu wao waingie ulingoni.
So inawezekana wasiwe na ugomvi kwa sababu wamekuwa na utani mwingi sana kama umekuwa ukiwashuhudia. Manake wamekuwa wakitaniana sana mambo ya English ya Kiingereza kwamba Dennis Nkane hajui kuzungumza Kiingereza mara Kibwana. Wamekuwa na utani sana mwingi nje ya uwanja. Na pia hata akiwa ndani ya uwanja amekuwa na utani ule wa karibu sana. Sasa sijaona wameamua kwenda kuwafurahisha watu au wana ugomvi ndani yao. Hii pia kila mtu ambalo alielewi hili jambo.
Of course nadhani wameamua tu kwenda kuwafurahisha watu, kwa sababu ukiwatazama hata namna ambavyo ugomvi wao ulivyo sio ule wa kusema kweli mtu unakuwa umegombana na mtu kiasi kikubwa ambacho kitakupelekea sasa uende ukamalizane naye, lakini namna ambavyo wamechagua, wameona tuenda kuburudisha umma ukiachana na mambo ya football.
Mi hapo nina mawazo tofauti. Mi hapo nina mawazo tofauti kwa sababu nikifikiria kwa mimi, kwa maoni yangu mimi, ngumi ni mchezo mzuri, lakini Ukitafakari kwamba mtu utoke umfurahisha kwenye mpira ambapo tunafunga goli tunashangilia mamilioni ya watu. Unajua ngumi kuna kufa kule. Unapigwa ngumi sehemu mbaya alafu
Sasa wale ni marafiki ujue, walikuwa wanaangalia hata namna ya kupigana pia.
Unajua sometime unajua let's say kwa mfano mimi hapa tunaweza kuwa marafiki lakini ukinigusa kichwani na mind. Kisha mind siangalie pa kukupiga hata kama rafiki.
Bwana, sakata itakuwa ni refu kweli kweli, tuache tuishie hapo. Hayo ilikuwa ni maneno ya Agano Mligo Ikongosi Finest, ukipenda kunamuita hivyo, lakini pia na Bunoko JR yeye amejifagilia kweli kweli, anasema tumuite Caicedo. Bwana, hizi ni taarifa ambazo tumekuletea siku ya leo tarehe 17 ndani ya Wamkoa Media. Ni taarifa ambazo ni za moto kweli kweli, na imani utakuwa umefurahi kuzisikia kwa sababu ni ngeni machoni kwako na pia ni ngeni masikioni mwako. Mohamed Hussein Musa Barakonte, tetesi za usajili Yanga pamoja na Simba wanawawania wote hawa wawili, wote wawe nayo katika msimu ujao. Lakini pia kwenye vitasa Kibwana Shomari pamoja na Dennis Nkane wana shughuli yao tarehe 26. Nikutakie kila laheri na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata ndani ya Wamkoa Media.